Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 3 aya ya 15. Tusikilize somo lenyewe. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Neno la Bwana. Wapendwa, leo ni siku ya upadirisho kwa mashemasi Boniface Choma, Epifani Munyema, Joseph Luwela, Urbano Mwanauta OSB. Wapendwa, mwaka 1992 Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili Papa alitoa barua yenye kichwa Pastores Dabo Vobis, nitawapa ninyi wachungaji. Ni maneno kama tulivyosikia yanayotoka katika kitabu cha Nabii Yeremia. Kupitia nabii wake Mungu anaahidi kuwapa watu wake wachungaji na wachungaji wanaopendeza moyo wake, wachungaji watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Leo sisi wanajimbo Sumbawanga na kanisa Tanzania kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wachungaji hawa watano ambao ni Boniface Choma, mzaliwa wa parokia Kristo Mfalme, Epifani Munyema, mzaliwa wa parokia ya Roho Mtakatifu, Joseph Luwela, mzaliwa wa parokia ya Kristo Mfalme, na Urbano Mwanauta OSB wa Abasia ya Mvimwa na mzaliwa wa parokia Kristo Mfalme. Mungu anatupa zawadi ya wachungaji hawa ili washirikiane na wachungaji wengine chini ya mchungaji mkuu Baba Askofu kuwalisha watu kwa maarifa na fahamu. Ni wachungaji ambao kama Mtakatifu Yohana Paulo anavyosema, pamoja na kanisa zima wanawajibika kuishi kwa matendo utii wa msingi ndio huu: enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika niliyowaamuru ninyi. Mathayo sura ya 28 aya ya 19 mpaka ya 20. Na fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Luka 22 aya ya 19. Ni agizo la kuhubiri Injili na agizo la kufanya kila siku sadaka ya mwili wa Bwana na damu inayomwagwa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Pamoja na kumshukuru Mungu, tunamuomba ili wawe kweli wachungaji watakaopendeza moyo wake siku zote za maisha yao. Kwa kushiriki ukuhani wa Kristo, kuhani mkuu, ni lazima wawe wachungaji kwa mfano wa Yesu ambaye anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 11. Wataupendeza moyo wa Mungu wakiishi ukuhani wao kwa kumuiga Yesu mchungaji mwema. Waupendeze moyo wa Bwana kwa kuwatia nguvu kondoo wagonjwa, kuwaponya wenye maradhi, kuwafunga waliovunjika na kuwatafuta na kuwarudisha waliopotea. Kwa nguvu ya sakramenti za kanisa na kwa nguvu ya Injili ya Bwana, wajilinde na lawama zinazotolewa na Ezekieli katika sura ya 34, ili Mungu atukuzwe na watu waokolewe. Sisi ambao tayari ni makuhani wa Bwana tunawakaribisha hao wadogo zetu katika kundi la wachungaji. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, watakaowalisha kwa maarifa.